Mkuu wa Makueni wote wana wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu eneo hilo, cha punde zaidi kikiwa ni kuuliwa kwa bawabu katika shule ya msingi ya AIC Malivani. Inadaiwa kuwa majambazi walikata nyaya za ua wa shule na kuingia shuleni walipomshambulia mlinzi mmoja na kuvunja milango ya afisi za mwalimu mkuu na karani wa shule, ila hawakufanikiwa kuiba chochote. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo, mlinzi wa pili anayehudumu usiku alipiga kamsa na kuwaita walimu na wapishi kutoka makazi yao kuwakabili wavamizi waliotoroka. Polisi walifika na kutwaa mwili wa mlinzi huyo na kupeleka katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Makueni. Maafisa wasimamizi katika stesheni ya polisi ya Makueni hawakutaka kuzungumza na wanahabari kuhusu kisa hicho.
Between 2 a.m. and 3 a.m., burglars managed to get through the fence to the school compound. They got into the head teacher's office. They broke into it and the office of the school secretary, and they didn't manage to steal anything. We have not known their motive as yet, but what they managed to do, which is very bad to us, is that they took away the life of one security officer and then they escaped.